Dar es Salaam pazito.
Mazito.
Watu wameshikana mashati.
Pazito.
Na wengine wanasema wao kwamba wabaki tuna ligi kuu.
Si umeona?
Sasa hivi malengo yamebadilika.
Malengo yamebadilika.
Malengo sasa hivi ni ligi.
Shike mic.
Tuangalie ile, tushushe maiki tumtazame.
Nilisikia mwanzo.
Ah ah.
Leo nilikuwa kwenye majukumu mengine ya shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika,
Viwango hivyo.
Beji ya kafu hiyo.
CAF. Hebu sema CAF.
Kafu.
Ehe, nilikuwa kwenye majukumu mengine ambayo tukiwa kazini kwetu hata simu haturuhusiwi kushika.
Kwa habari hazijakufikia.
Kwa sasa naenda kwenye wifi pale, naanza kuperuzi na kudadisi niangalie ilikuwa. Wazee mwenyekiti wamempiga.
Tunaweza katafutwa sana.
Kavutwa sana shati.
Almanusra kavutwa sana. Askari wameingilia kati pale.
Hashim, sisi tunataka kufahamu kwamba timu inapokuwa haifanyi vizuri nani anatakiwa kulaumiwa zaidi? Ni viongozi au?
Timu isipofanya vizuri, timu nzima inatakiwa kuwajibishwa. Timu nzima, kwa sababu when you are a team ni unit.
Sasa kushikwa kwa mashati kwa Mangungu ni sahihi?
Ushamba tu wa mpira huo.
Eh?
Huo ni ushamba wa mpira. Inawezekana ndio maana hata pengine timu inayumba, kwa sababu mtu ambaye kazi yake ni ofisini kuangalia mipango ya timu inakwendaje, kuiongoza timu, pengine bodi ile ambayo yeye ndo mwenyekiti wao, yeye anahusika nini na wanachokifanya wale wa kuweka moja hapa ya dawa au ile moja ya dharura, wanahusika nini?
Kwa sababu kitendo cha mpaka polisi kuingilia kati na kumtoa Mangungu mwenyekiti katikati ya mashabiki ilikuwa ni kama kufanya kuonesha kwamba Mangungu ndo anasababisha kila kitu.
Ngoja nikwambie kitu. Mashabiki wana haki ya kulalamika kwa sababu main purpose ni kushangilia na kukosoa. Sawa eh? Kucriticize na kushangilia sana. Kwa hiyo kama wamezoea raha wakiwa wanafanya vibaya, lazima watafanyaje? Watakosoa, watanungunika. Ndio ilivyo. Ukiona imefika hatua ya kushikana mikono ni kwa sababu mpira umebeba hisia kali sana tofauti. Machozi yanaweza kutoka. Mimi kuna mechi nilisema tukishinda leo ndo tumequalify, nitashangilia. Lakini huwezi amini nilikaa hivi chini kama nimepigwa butwaa hivi, sielewi ilikuwaje. Mpaka watu wanaondoka wote, sielewi ni kitu gani kimetokea. Ndio hisia ya mpira. Kwa hiyo mashabiki wana haki ya kulalamika, lakini sio kuja kufika hatua ya kufanya hivyo vitu ambavyo wamevifanya leo. Hata sisi hatutegemei siku moja mje mtutokee hapo mtukunjie president wetu Nasoro Idrisa au vice president Popat, tutawapiga.
Wewe kama mdau wa Hashim, wewe kama mdau wa mchezo huu wa soka mkubwa kabisa Tanzania, shauri sasa pengine hichi kilichotokea kwa maana ya image ya mpira wa Tanzania tu, sio kwamba labda kwa Simba, kitu gani ambacho unaweza kuwashauri labda mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba?
Sisi tutawapiga.
Kazi ngumu.
Mimi bwana naona kila mtu ashinde mechi zake tu. Kila mtu acheze tu, atimize majukumu yake, timu itapata matokeo mazuri. When you are a team, you are one thing. Kila mtu awe na malengo ambayo yamefanana na mwenzie, basi tutafika nchi ya ahadi. Sisi Azam FC tulikuwa tunapigiwa miruzi mingi, makelele mengi, lakini tumeignore. Wamiliki wetu wa timu wameamua kuiunganisha timu, wameiweka pamoja, watu wamebadilishiwa majukumu, wengine wameletwa wapya, kila mtu ameambiwa misingi iko hivi, twendeni hivi. Ndio mnaiona timu yetu sasa hivi angalau inacheza vizuri, ni timu ya ushindani. For the first time tumeingia kwenye group stage, tunapata nafasi ya kukunja alama 6, tumeshinda mechi 2, tumepoteza mechi zile 2 za kwanza. Kwa hiyo si kitu kibaya sana. Ngoja tuone hapa tunakwenda hapa tunakoishia hapa.
Ibwe,
Sio
lakini juzi wakati tunafanya interview ulisema kuna watu wana kisokolo kwinyo kwa ajili ya ups and down. Je, amelipa leo ama imekuwaje?
huh?
Ulisema kuna watu wana kisokolo kwinyo.
Wana roho mbaya.
Yes, wana roho mbaya.
Wana roho mbaya.
Na
Mimi niliwaambia Faisal Salum Abdallah.
Leo
Hey toto. Katukana matusi makubwa leo. Alafu ilikuwa manusura ziwe hizi. Yule golikipa wa Nairobi mzuri yule. Yule golikipa mashallah wamtunze yule.
Kwa kuna watu wamwangalie.
Watu wamwangalie tu Faisal. Na Faisal mimi nawaambieni ukweli, Faisal kambini. Faisal sio mkubwa unajua eh? Sio mkubwa hivyo. Faisal kambini ukimsahau dakika moja yuko na watoto under 20 wanarushiana mipira. Lakini anasikia anaweka vitu moyoni. Sasa watoto wana mchezo wa kuweka vitu rohoni alafu kuja kuvifanya kama visasi. Ndio hii. Faisal ukimsema mara moja anakuja anakulipa na kazi nzuri. Kwa hiyo sisi tunawaomba wanaosema Faisal kiwango kimepungua waendelee kumsema sana kwa sababu ni faida kwetu. Wasiache kumsema Faisal. Faisal anapenda kusema. Asemwe Faisal Salum Abdallah Fei Toto Faila Sofi Nyumbi Bombi Nyumbi hii.
Asemwe Faisal ili siendelee kutupa vitu vizuri tunavyoviona.
Lakini iwe mimi natamani kusikia kuhusiana na usajili ambao umeufanya wa Hassan Mzee mwenyewe kwa Mtaziki kutoka KMKM. Leo baada ya kutoka Idi Suleiman Nado ameingia.
Ndio.
Kuingia kwake.
Sio kaingia, tusema kaingia na kawasha moto. Alafu tuendelee. Kaingia alafu
Yes, nilikuwa natamani pia umzungumzie huyo.
Hassan Mzee, mimi ni muumini wa soka la vijana. Mimi ni team captain wa timu ya under 17 na under 20 wa kudumu Academy ya Azam FC. Yaani nicheze nisicheze, usinga navaa mimi nje. Ndani kuna mwakilishi. Kwa hiyo soka la vijana la Azam ya juzi jana na leo. Unaongea na mimi? Mbona kama mnakuja wengi? Mbona kama mnakuja wengi?
Umebaruza.
Kwenye nini hapa?
Au pale
Sasa
All time.
peleka pale nitakurudia, peleka pale nitakurudia.
umekosa kitu kimoja tu. Mkapa leo alikuwepo yule Lumumba Simba naye alikuwepo dakika 90 alikuwepo. Na wewe ungekuwa naye mmoja pale.
Sasa mkono si ulichoka akakosa pa kuweka, kwa hiyo kashuka kwenye bega la mwenyekiti namna hiyo. Ushamba huo. Ushamba huo. Umenielewa sijui? Mzee Hassan Mzee ni miongoni mwa wachezaji lulu na ni wachezaji wakubwa ambao taifa liwaangalie kama tegemeo hapo baadaye. Huu ni mchezo wa pili na Azam FC. Mechi ya kwanza alicheza dhidi ya TRA, mechi ya pili amecheza dhidi ya Nairobi United, fantastic performance. Tuendelee kumpa muda yeye na mwenzie Ngita. Bado ni wachezaji vijana, ni wadogo, wanayo nafasi ya kufikisha na kufanya vitu vingi sana kwenye mpira wa miguu. Na uzuri ni kwamba hawana kocha, wana mzazi ndani ya timu. There are a lot more to come.
Shukrani.
Kuhusu Aimal.
Yupo pia kwenye timu, bahati mbaya tu hajacheza leo, lakini mlimwona mcheza mechi ya TRA, ni mchezaji mzuri. Mimi mchezaji yoyote ambaye ana miaka 20 kuja chini, weka mbali na watoto. Ndio hawa ambao hapa hapa kwenye Mapinduzi tulijimwaga hapa na watu, tukaenda tukajimwaga na watu Pemba, fureshi. Timu ambazo zimeweka full booster. Neno la siku, kubalianeni jamani, timu itashuka daraja hii.